Jina naitwa Maria Daniel Tarimo, ni mkuu wa chuo cha Tarime Vocational Training College kinachopatikana Tarime mjini maarufu kama Mwera. Tumekusanyika hapa katika uzinduzi wa bonanza hili la michezo, lengo likiwa ni kuwakaribisha wale wenzetu walioingia mwaka wa kwanza katika chuo chetu. Lakini lengo kubwa pia ni katika kuimarisha afya. Unajua tunasema michezo ni afya, michezo ni mshikamano. Kwa hiyo kikubwa pia ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha afya za wanafunzi wetu, lakini pia ni kutengeneza wachezaji ambao wanaweza kushiriki katika timu ya taifa kuanzia ngazi ya jamii, lakini timu ya taifa kwa ujumla. Nitoe wito katika jamii kuhakikisha kwamba tunashiriki suala zima la michezo ili kuimarisha afya zetu, ili kuepukana na magonjwa nyemelezi, lakini pia kuandaa wachezaji ambao watakuwa ni wachezaji wa timu ya taifa kwa kesho, ili tuweze kuwa na timu ya taifa bora ambayo itatuletea sifa katika taifa letu. Katika bonanza hili si kwamba wanafunzi wanafanya bonanza bila kuwa na zawadi zozote. Sisi kama chuo tumejiandaa kutoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, ambapo tunatoa kiasi cha shilingi 70,000 taslim kama zawadi ya mshindi wa kwanza ambaye ataweza kununua mbuzi, lakini pia kwa mshindi wa pili tutatoa kiasi cha shilingi 50,000, lakini kwa washindi ambao watashinda katika riadha kila mmoja atapewa au atazawadiwa shilingi 10,000 10,000.
Niwapongeze watumishi wa Mwera Foundation, walimu pamoja na wanachuo. Mmefanya jambo jema sana. Yaani mnaonyesha kwamba mmejipanga vizuri mwaka huu kuendeleza tasnia ya michezo katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Na nachotaka kuambia tu ni kwamba michezo katika halmashauri yetu tumeipatia kipaumbele kikubwa sana. Tunataka watu waibue vipaji, tuwatambue kwa vipaji vyao. Kama wewe ni msanii tukutambue, kama ni mchezaji wa kawaida tukutambue. Lakini michezo inayochezwa Tarime sasa tunataka michezo ya wachezaji wenye nidhamu. Kwa hiyo kwa mechi hii mnaoenda kuicheza, tunategemea tuone vipaji hapa. Mcheze kwa bidii, lakini muwe na nidhamu ya mchezo. Kwa sababu baadaye tunategemea tupate wachezaji wakubwa sana ambao wataendeleza na kukuza vipaji vyao. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunataka tuone usakate kabisa kabumbu vizuri kwa nidhamu, ukifuata taratibu, kanuni na sheria. Na baada ya hapo basi wanasema anayefanya vizuri si anatuzwa? Atakayefanya vizuri apate haki yake. Muonyeshe wanachuo kwamba michezo inatakiwa kuchezwa namna gani. Kwa hiyo machache niwatakie kila la heri. Nasema sasa michezo hii tunaenda kuifungua rasmi, niwatakie mchezo mwema.
Kwa majina anaitwa Tabu Lazaro Majembe, ni afisa elimu, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, halmashauri ya mji wa Tarime. Chuo cha Mwera kiko chini yangu, nina kiratibu. Hapa tupo kwa ajili ya mashindano ya michezo kwa ajili ya kuwakaribisha wanafunzi wapya wanaoingia kwa ajili ya kuanza masomo yao ya ufundi. Kama tunavyojua, michezo ni ajira, michezo huleta afya, hujenga urafiki. Kwa hiyo michezo, tasnia ya michezo ni muhimu sana kwa watu wote. Tunahamasisha sana jamii kwa ujumla kujihusisha sana na masuala ya michezo. Tunaona vijana wetu wengi wanaomaliza, wanaohitimu elimu yao ya sekondari na hata elimu ya msingi, sio kwamba wote wanapata nafasi ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu na vyuo vikuu. Kwa hivyo basi, nina waalika wote wasikae wakabweteka tu kule mitaani, waje wajiunge na chuo hiki, watajifunza mambo ya ufundi mbalimbali. Kuna fani mbalimbali za ufundi zinazotolewa hapa. Lakini pia sasa hivi michezo ni tasnia kama tulivyoona, tuna mkuu wa kitengo pale halmashauri, wanaweza wakajiunga na vikundi mbalimbali vya michezo ndani ya halmashauri na hata nje ya halmashauri Ili kuweza kujikwamua katika kipato na hata kuweza kupata ajira ambayo itakayowafaa maishani mwao. Ninapongeza sana Profesa Mwera kwa ajili ya vijana hawa, anawafundisha vizuri kwa kweli. Mara nyingi sana tumekuwa tukizindua bonanza za michezo. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa mgeni rasmi, tulikuwa na bonanza pale, vijana walioshinda wakapata mbuzi. Kwa hiyo naomba michezo izidi kuendelezwa na watu wengine pia wajiunge katika tasnia ya michezo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mkapa Marijani Festo, ni mwalimu wa chuo cha Tarime VTC maarufu kama Profesa Mwera Foundation. Mimi ni kapteni wa timu ya staff. Ni kweli kabisa tumeweza kupoteza leo kwa 3-1. Wanafunzi wameweza kutufunga, sio kwa sababu wametuzidi uwezo, ni kwa sababu kama walimu tulitaka walimu wote waweze kucheza, haijalishi wana mazoezi au hawana. Lengo ili kuweka nidhamu kuwa juu kwa wanachuo, pia kuboresha mshikamano pamoja na ushirikiano. Pia michezo katika chuo hiki, mimi kama mwalimu wa michezo pia kapteni wa stafu, tunazo program nyingi za michezo. Tunayo basket, tunayo netball, tunazo mpira miguu, tumekimbia, pia ilikuwepo na kuvuta kamba. Pia tuna jogging club ambapo wakati mwingine tunakimbia paka cross border paka Kenya. Kwa chuo cha Profesa Mwera Foundation, mbali na kutoa michezo ya mpira miguu, pia tuna hata boxing, muziki, pia kuna hata udereva. Pia zipo fani zaidi ya 20 ndani ya chuo ambapo wanazitoa. Kwa hiyo leo tulitaka wanafunzi tuwaweke sawa, mbali na kuwafundisha darasani, pia tuwafundishe paka uwanjani. Watazamaji na hisi wameona tumecheza mchezo mzuri zaidi ya wanafunzi. Kwa hiyo sisi tulitaka tuwafundishe jinsi ya kucheza, ila kikubwa tu wamepata matokeo. Wamepata matokeo. Sisi kama unavyoona tumezeeka. Kwa hiyo wao ni vijana, damu inachemka. Pia wote wamecheza kabisa, paka wazee wote tumecheza. Maana mechi ya mwisho tuliwafunga 2-1. Kwa hiyo leo walikuwa wanalipiza kisasi. Na hisi ni kwa sababu walikuwa na maingizo mapya tofauti na sisi. Lakini na sisi tunajipanga kwa sababu muda wote tutakuwa na ligi. Kuanzia mwezi wa 3 ligi ya chuo. Pia sisi kama stafu tunayo desturi ya kuchukua mbuzi, kombe huaga tunachukua. Ni kwa sasa hivi walimu wengine wameenda kuendelea na masomo, wengine walikuwa na ratiba nje. Hata mkurugenzi wetu ni mchezaji leo hakuwepo, kwa hiyo hata pengo lake limeonekana kwa siku ya leo.
Yeah, nadhani nikiwaangalia sisi ni vijana kiufupi na tuna mazoezi ya kutosha, na nikiangalia hawawezi kutushinda kwa namna yoyote ile, kwa sababu wengi ni wakubwa japo wana mazoezi, lakini sisi damu inachemka. Kwa ndio maana tumeweza kupata matokeo na tumeshinda bila wasiwasi wala kuteteleka. Kiufupi nawakaribisha sana ambao hawajajiunga na chuo chetu. Kiufupi sisi tunaibua vipaji, kuna mazoezi mbalimbali, tuna talent mbalimbali. Kwa watu wote ambao wapo nje na sisi tunawakaribisha sana waweze kujiunga na sisi, tushiriki kwa pamoja, tuibue vipaji, na yoyote yule mwenye kipaji akija pale basi tutaibua kipaji chake.